Mtazamaji wa Channel 10, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania. Ni wasaa mwingine wa kutaka kujua nini kilichojiri katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini kabla sijakukaribisha rasmi kwa siku ya leo, ni wapi tumetembelea na ni nini hasa kilichotupeleka katika eneo hilo, ninapenda nikujuze yaliyojiri kutokana na vipindi vilivyopita vya Mimi na Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka, ni wiki chache tu tulitangaza kuhusu suala la mama mjane ambaye alitaka kudhulumiwa kiwanja chake mkoani Arusha katika eneo la Njiro. Mama huyu tunapewa habari njema kwamba manispaa ya Arusha ilimpatia barua wiki chache zilizopita tu baada ya sisi kurusha kipindi kile na kuambiwa kwamba kiwanja kile ni mali yake halali na aliyetaka kumdhulumu ameambiwa asijaribu hata kusogelea eneo lile. Mawe, michanga aliyoweka katika eneo lile la mama yule mjane basi yamechukuliwa, haruhusiwi hata kukanyaga katika eneo lile. Haki ya mjane huyu imepatikana, lakini tunaweza kujua kuona kwamba haki hii imepatikana kwa mabavu sana. Baada ya kufika katika vyombo vya habari, manispaa ikaamua kumpatia barua hii. Niwakumbushe wale wenzangu wa mkoa wa Arusha ambao mmetuma barua. Tumepata barua pepe nyingi ambazo mnaelezea mmepata malalamiko, mmetoa malalamiko mengi, mmepata shida, mitikisiko kutokana na ardhi. Bado tunaendelea kukusanya malalamiko yale. Ingia katika barua pepe unayoiona katika runinga hii, endelea kuandika wewe ambaye hukuweza kuona kipindi kilichopita. Tunakusanya maoni, malalamiko yote ya wakazi wa mkoa wa Arusha ambao wamedhulumiwa viwanja vyao, na tutapeleka faili hili kwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Mama Tibaijuka aweze kuona kilio au vilio vya wenzetu walioko mkoani Arusha. Mpenzi mtazamaji, hilo ni suala zuri ambalo wote tunalifurahia. Kingine ambacho napenda kuwaambia, tumeweza kufanikiwa kukusanya pesa za wale watoto watano ambao ni walemavu mkoani Morogoro katika wilaya ya Mvomero, ambapo tunaambiwa ni kiasi cha zaidi ya milioni 2 kasoro zimepatikana. Na basi wiki ijayo tutakuwa tukielekea mkoani Morogoro kufanya kipindi hiki na kuwakabidhi pesa zao familia hii ili waendelee kuendeleza maisha yao, watoto hao waweze kutibiwa, na ikiwezekana tuwalete tu baadhi ya watoto mkoani Dar es Salaam kuweza kutibiwa, kwa sababu kuna baadhi ya Wasamaria wema wamesema tukiwaleta hapa wataweza kuwalea, haswa wale watoto wawili wadogo kama mlioona, watoto wawili wa mwisho ambao wanaweza kusimama, wanaweza kutembea. Kwa hiyo hao ndo tutawaleta, lakini wengine watabaki kule kuendelea na matibabu na hata kuwa na kutibiwa matibabu ya kawaida, hata malaria. Wazazi wale umeona hawana chochote, na vile vile tumkabidhi baba yule hela aweze kuanza biashara ambayo aliomba. Wapenzi watazamaji, ni nyie ndio mliweza kufanikisha shughuli hii na michango hii. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Channel 10 na crew nzima ya Mimi na Tanzania kuwashukuru kwa michango yenu. Asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kutuchangia. Ukimchangia Mtanzania mwenzako, umeichangia jamii, umeichangia nchi. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko katika mkoa wa Mbeya na tumeweza kutembelea mkoa huu. Basi kamera yetu imeenda kujionea jambo ambalo hatujawahi kulizungumza katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, ulemavu wa macho. Ulemavu wa macho unavyoweza kumfanya binadamu mwenzetu kupata shida au kuwa na hisia nyingine baada ya kupata ulemavu ule. Lakini je, ulemavu wa macho unaweza kumzuia mtu kutokufanya kitu ambacho alikuwa anawaza? Tunaweza tukajionea katika kipindi hiki kwamba sio lazima. Kuna mmoja wa walemavu hawa wawili, familia mbili tofauti. Mlemavu wa kwanza ambaye utamuona hapa, tutaona jinsi gani anavyojishughulisha. Mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi sana kwa picha zitakazotokea au zitakazoonyeshwa katika kipindi hiki. Lakini tumsikilize msimuliaji wetu Adnat Shafi anatuelezea nini kuhusu kipindi hiki Tuko Mbeya. Mpenzi mtazamaji.
Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka. Kila mmoja wetu anahitaji faraja na hamasa kufanya kitu katika maisha. Bila ya kupata vitu hivyo viwili, huwezi kabisa kufanya kitu chenye manufaa. Endapo utahitaji kujikimu, lazima usimame imara na kupigania ili kujikwamua katika janga hili zito la umaskini ambalo linatuandama sana hapa nchini kwetu na ni adui wa jamii zetu. Na katika kipindi chetu cha leo cha Mimi na Tanzania, jicho letu la tatu tumeutupia kwenye swala zima la watu wenye ulemavu wa macho. Kupitia matatizo hayo inawabidi wajishughulishe ili kujikimu kimaisha, kutokana na wengi wao kutopenda kuombaomba mitaani. Mimi na Tanzania leo imetupia jicho mkoani Mbeya. Tumekutana na Mr. Jacob Mwelela ambaye ana tatizo la ulemavu wa macho. Kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza vocha mitaani. Utajiuliza, anawezaje kuuza vocha kwa tatizo alionalo? Tupate jibu la swali hili kupitia mahojiano aliyofanya na Lydia Mapunda.
Karibu. Karibu sana.
Ni mwenyeji wa wapi Yakobo?
Mimi sisi ni watu wa Makete Wakinga.
Na hapa unaishi na nani?
Hapa bwana, nimepata bahati kidogo, niko na mama mkubwa, niko kama mkubwa hapa.
Aha, hapo umekuja kwa mama mkubwa. Na Makete ulikuwa unajishughulisha na nini kabla hujaja Mbeya?
Makete
Ulikuwa unafanya nini?
nilikuwa bado nasoma soma.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nilishia la saba.
Ulisoma shule ya mchanganyiko hizi za watu wengine au maalum?
Ni shule maalum na yenyewe ni mchanganyiko.
Aha, ni shule maalum lakini ni mchanganyiko. Ah. Kwa hiyo umeishia la saba.
Nimeishia la saba. Nikakaa kama miaka 5 hivi nika apply tena.
Aha.
Kaenda kufanya mtihani wa la saba nikafaulu. Sasa mzungu ambaye nilikuwa naye alikuwa akasafiri. Mkataba ukawa umeisha kuishi Tanzania.
Huyo mzungu.
Sasa baada ya hapo ndo nikawa mtu wa kuja huku Mbeya.
Aha, kwa hiyo Makete ulikuwa unaishi na mzungu.
Kuna mzungu alitokea tu kunikuta, ndio nilipompatanisha na shule. Na maana bila ya mzungu ilikuwa ngumu, yeye alikuwa anasoma, anafanya kazi Tandala.
Ah.
Kama unasikiaga Ikonda.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio akanikuta njiani humo, ndio kunieleza eleza, ndio nikawa mtu wa kunani. Kumjibu na maswali anayonieleza.
Mm.
Baada ya hapo ndio nikawa mtu akawa mtu wa kunichukua sasa kwenda kwake, akaniambatanisha mpaka shuleni.
Aha. Kwa hiyo ulifaulu la saba, isipokuwa kwa vile mkataba uliisha na mzungu wa kukaa Tanzania, hakuna mtu wa kukuendeleza.
Akawa hayupo. Sababu mamangu ndio akawa alishafariki hapo.
Mhm.
Kwa ndio ibidi niwe mtu wa kukaa tu.
Baba?
Baba ndio simfahamu hata kumfahamu, akafariki wakati mdogo kabisa.
Ah, okay, baba naye alishafariki.
Anasema amefariki wakati mdogo sana.
Na pole.
Asante, ya kawaida.
Kwa hiyo ulivyokuja Mbeya ukawa unakaa tu nyumbani.
Hapa nilipofika Mbeya hapa sasa ndio nikakutana na wasichana wengi. Na kidogo kijiji nilichokuwa nakaa mimi tulikuwa wasichana wawili, kwa hiyo Mawazo yakawa machache.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa hiyo ulipofika hapa?
Ndio nikawauliza wenzangu, wenyewe wenzangu mnaishishije hapa?
Hicho ni chama ama ilikuwa?
Tulikutana na wasichana na wasichana, kwa dada mmoja ndio alinikutanisha mpika chakula pale juu.
Akakukutanisha na asiyeona mwenzio.
Na wasichana mwenzangu naye akanipatanisha na mwingine na mwingine, ndio akaniuliza bwana, kuna vyama tunavyo sijui. Kaambia basi kama vipo hamna tatizo.
Ukaenda kujiunga.
Ndio nikaenda tu kusikiliza kule, nikaona ni chama tu kama kukusanyika kupiga story na nini.
Kwa hiyo ni chama cha kupiga stori.
Maana na hamna kitu tofauti na Njombe. Unajua katika kukaa kwangu Makete na wewe bahatika kwenda Njombe. Njombe pale wale wasiona kidogo wana uwezo.
Wanafanyaje wenzetu?
Wameinuka, wana miradi wale.
Kwa hiyo sasa kwa nini wewe usiwape idea wenzako kwamba wenzetu Njombe wanafanya
Yaani hawa ndio wakubwa, wengine wazee kabisa wanafahamu ni kwamba uaminifu hamna kwa huku Mbeya uaminifu hamna.
Mbeya? Aha.
Kwa hiyo hela zikipatikana wanakula wenyewe.
Kwa hiyo mnashindwa Ah.
Hawafikishi kwenye chama, wanafikisha tu kauli basi.
Sasa wewe ilikuwaje ukaanza kuuza vocha?
Nani mimi? Mimi biashara ni kama nilipenda toka udogo. Sababu hata nasoma shule ya msingi nilikuwa nauza pipi pale. Baada ya kutoka hapa kuja huku nikakaa nikafikiria, nikaona sasa kukaa hivi hivi ni uongo. Kwa hiyo kufanya nikawa nimeomba muhuri kwenye chama. Akaniambia bwana, muhuri sisi hatuwezi kukupa isipokuwa tutakuwapatanisha, kuna chuo kimoja cha ufundi. Kaambia basi vizuri. Kanipa namba, nikaandika barua kuomba nafasi. Akawa ameniruhusu. Kuniruhusu nikaenda kusoma. Ndio nikatoka hapa kwenda kusoma kule. Kule kumbe na mimi nilikuwa nikawa nimeenda safari ya mwisho. Kwa 2002 mwezi wa 10. 2004 nikakuta wasema wao jamani shule inafunga.
Kwa nini?
Akasema shule inafunga, tunataka tupake rangi majengo.
Wewe ulikuwa unasomea ufundi gani?
Mimi nilikuwa nasomea, sababu mimi nilichokuwa nataka kompyuta na
Kompyuta?
nilichokuwa na kompyuta. Sasa kufika pale nakuta shule haina hata umeme.
Ni shule gani hiyo?
Kuna chuo kimoja kinaitwa Mtapika kipo Masasi pale. Ila sasa hizi ni sekondari, nasambadilisha imekuwa sekondari.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unataka kusomea mambo ya kompyuta.
Nilikuwa naambia kompyuta, sasa kufika pale nakuta shule yenyewe hata umeme hamna.
Kwa hiyo hata mtu leo akitaka kusema, kwa hiyo hata kama mtu akitaka leo ukasome utataka kompyuta.
Moyo ukafa. Mimi nishaingia kwenye mtandao mwingine tena.
Kwa hiyo saizi idea ya kusoma imeshakufa kabisa.
Sasa sijui labda nijifikiria.
Sasa mbona pale unasimama pale ni juani toka asubuhi mpaka jioni, huchoki kusimama?
Mimi kusimama nachoka, sasa nitafanyaje? Maana ukikaa kuna usingizi. Ukishalala usingizi tayari umeshapigwa changamato.
Na kwa siku labda unauza vocha za bei gani?
Mimi inafuata, unaweza kauza 40,000, kauza 70.
Lakini zina faida vocha.
Basi tu ni sehemu ya kusema na mimi kidogo nionekane nipo miongoni. Lakini kwamba zina faida mno.
Sasa nini changamoto wewe katika maisha yako?
Changamoto ni nyingi tu.
Kama vile
Kuna nani? Kwa mfano kama unakuta unauza vocha, mtu unamuuzia, akija change umezidisha ameondoka.
Hasemi kusema nizidishe.
Au wapi? Nasema.
Mimi nimeona kama hela unazichungulia hivi.
Sasa si nikajifunza, ibidi nijifunze kuzifahamu hela ndio kidogo nafuu.
Kwa nini sasa unaweka hivi hivi karibu na macho?
Macho, naweka karibu na macho kwa sababu naishia mwanga. Kwa hiyo kuna rangi ya hela.
Ah, kwa hiyo unaposogeza hii ni ya
Kwa hiyo nikiona zambarau najua hii 5,000, nikiona nyekundu najua 10,000, kaki najua 2,000. Alafu kijani najua 500.
Ah. 1,000.
1000, 1000 blue.
Ah, kwa hiyo wewe una hisia ya mwanga.
Shama.
Okay. Kwa hiyo ukazijua 10,000 nyekundu na angalia mwanga. Na hizi 50, 100, 200.
Hizo 50 100 naangalia kwa mkono nashika, kuna alama.
Ah.
Kama 200 na pembe, 50 na pembe, 100 kuna katikati hapa kwenye mnaita nini? Picha. Kuna alama fulani ya picha hivi.
Nikigusa na kidole hivi najua hii ni 100.
Kwa hiyo kwa mfano mtu anataka akutoe pale, shughuli gani ungependa kuifanya?
Na upande wa vibanda, kufanya biashara ndogo ndogo vibanda.
Kwa hiyo akupe kibanda.
Au nikipata mtaji hata duka nauza.
Sasa kibanda. Sasa utauzaje duka na hujui hii ni nguo gani niuze hiki?
Sina panga.
Eh?
Nitapanga mwenyewe kwa kadi ya kupanga nitajua hii ni nguo. Hata hivyo sinakuwa na msaidizi.
Huyo msaidizi akiwa na anauza 500 anakuambia nimeuza 200.
Kama mke wangu hawezi kunidanganya.
Una mke?
Mimi sina.
Ha, sasa kuja kumuoa.
Ila yupo njiani. Naweza kaonekana kamuoa.
Na mtazamaji, kama tulivyoweza kuona mahojiano na mwakilishi wetu katika familia hii ya kwanza, basi twende upande mwingine tuweze kusikiliza mahojiano ya maisha ya familia hii nyingine ambayo ina ulemavu wa macho vile vile.
Tukiwa bado tupo mkoani Mbeya, tumetembelea familia nyingine yenye matatizo yanayorandana na yale ya mwanzo, ikiwa haya ni tofauti. Tulikutana na familia ya Mzee Emmanuel Garimoshi na mkewe, ambao wote wakiwa na tatizo la ulemavu wa macho. Wao binafsi hawajabahatika kupata watoto, lakini ni walezi wa watoto watano walioachiwa na ndugu zao. Mzee Garimoshi akinena kwa masikitiko, chanzo kilichosababisha kupata ulemavu huo inasemekana umetokana na imani za kishirikina. Naye mke wa Mzee Emmanuel alieleza chanzo cha kupata ulemavu ni kutokana na kuumwa sana ugonjwa wa surua.
Mimi niliacha kuona kwa ugonjwa wa surua.
Kwa hiyo ulizaliwa ukiwa na macho. Lakini ugonjwa wa surua ulipokukuta ndo ukakuharibu.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Yes. Ilikuwa ni ya simu.
Kupokea simu?
Na kuna nani?
Na
Na kumuunganishia yule anayemhitaji, anayehitajika.
ikawaje ukaacha?
Si baada ya kufanya hiyo miaka 3 ndio ikasemekana nikawa naleta hizi za nani za kujitegemea.
Hizi za mkononi. Kwa hiyo hizi simu za mkononi zipoingia ndo zilikuachisha wewe kuwa na ajira.
Basi sasa akasema sasa uta nani?
Utafanya kazi gani?
Kile.
Lakini walikupa hela yako sasa ya kuinua mgongo na nini?
Hapana, kwa nilikosa usimamizi sikupewa.
Kwa hiyo kutoka Tabora mpaka huku nini nyie kimewafanya mje Mbeya labda? Kwa sababu mnasema sio wenyeji wa Mbeya.
Hawa ni maisha tu yanavyosumbua, maana sisi ukisikia kuna wenzio kama hivi, kuna wengine tulisoma nao Katumba hapo hapo shule ya msingi. Kwa hiyo tunao hapa, kwa hiyo tunamkutana mwenye masemina semina hivi basi.
Mnakuwa na semina zenu wenyewe?
Huwa zipo.
Mnafanyia wapi hizo semina au mnatafuta tu kwamba safari hii tukutane sehemu fulani?
Kuna uongozi huko makao makuu huko, kuna Dar es Salaam. Sasa ndio hao huwa wanatengeneza nani zao, basi ndio wanawasambazia barua. Basi kwenye barua huko kwenye matawi ndio yule mwenyekiti wa kwenu anachagua watu wa kwenda. Mnakutania huko, inaweza hata hapa Mbeya. Kwa mfano mkoa wa Rukwa, Mbeya, Iringa na nani hapo wote tunakutania hapa hapa Mbeya mara nyingi.
Aha, na huwa mnakutana mara ngapi kwa mwaka?
Na inaweza kama mara moja. Ila baada ya hapo tukaona kwamba kama alivyokueleza nani kwamba tuna kikundi chetu hapa hapa Mbeya cha wasioona, tuko watu 12 ambao tuna nini. Kwa hiyo ndio hivyo kama alivyoeleza kwamba wakikusa.
Sasa kwa mfano hizo hela zikiwa nyingi mnafanyia nini?
Ndipo basi hapo tu watu hatujafika mwafaka wa kusema kwamba tukifikisha kadhaa tufanyie nini. Ila sisi lengo letu ni hivyo hivyo kusaidiana, mtu akipata matatizo, akilazwa, mumsaidie. Hata mtaji kama zitakuwa nani.
Kwa mfano siku nataka kuanza kufanya kazi, mtaji wako
Kopo na ili unakopa lakini.
Aha, unakopa. Na kwenye matatizo pia unakopa. Sio kwamba
Wenyewe ni bure.
Kwenye matatizo ni bure. Sasa mbona mna mtoto ambaye anaumwa, ana mguu wake unamuuma? Kwa nini hicho chama kisifikirie kumpeleka hospitali na yeye amesema ameshindwa kwa ajili ya pesa?
Hela yenyewe ndio bado kichwa cha hilo kundi halijaanzishwa muda mrefu. Na yeye ndiye amekuja sasa, amesema ametamka mwenyewe kwamba hapa amefika Jumatatu.
Alafu
Ina maana jana ndiye amefunga wiki.
Aha, hilo hajaniambia.
Alikuja Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo jana ndiye amefunga wiki.
Aha.
Na baada ya hilo kwa kweli ni kundi bado changa.
Okay, sawa, nakuelewa. Kwa hiyo humu ndani mmepanga kodi ya nyumba 25,000.
Ndio.
Na hiyo 25,000 mnailipa kwa kazi mnayoifanya.
Hiyo hiyo. Kila mia unaweka mia. Kila mia mnaweka mia.
Na watoto shuleni hawaendi.
Watoto wenyewe ni uvivu wao.
Lakini mwingine amesema anataka kwenda shule lakini shuleni wamemkataa.
Shule nafikiri sawa kama unavyoelewa kwamba napo sasa kwa uwezo wetu tuseme. Sisi yule aliyesoma akamaliza, hatuna uwezo wa kumwendeleza. Tunapiga kelele hawa ambao hawajawa na mwanga picha yani ya kufahamu, hao ndio. Lakini tuliyemuingiza bahati mbaya mwenyewe akufaulu, basi maana tunaweza kusema kwamba asomage tumulipie au tumpeleke shule ya kulipia. Kwa kweli huo uwezo hatuna. Tunaweza kutu asome afute ujinga, kikuta kibao asome basi. Kama Mungu atamsaidia afaulu, basi ndio uanze kuhangaika kufuata sijui mawizarani, ni uwezo wangu ni huu, sijui na hivi sijui. Na hapo sipokubalika unaacha, madam anajua alime tu.
Sasa alime mna mashamba.
Shamba si uwezo unakodisha.
Uwezo wa kukodisha sasa mnao?
Unaomba hata kuomba kwa watu unasema bwana naomba shamba kadogo nitalima, wanakupa tu. Hawana choyo wa mcha Mungu wanasaidia.
Labda kusoza za palizi tu.
Za palizi sasa ina maana atafanya mwenyewe. Kwa hiyo humu ndani mmepanga kodi ya nyumba 25,000.
Ndio.
Na hiyo 25,000 mnailipa kwa kazi mnayoifanya.
Hiyo hiyo. Kila mia unaweka mia. Kila mia mnaweka mia.
Na watoto shuleni hawaendi.
Watoto wenyewe ni uvivu wao.
Lakini mwingine amesema anataka kwenda shule lakini shuleni wamemkataa.
Shule nafikiri sawa kama unavyoelewa kwamba napo sasa kwa uwezo wetu tuseme. Sisi yule aliyesoma akamaliza, hatuna uwezo wa kumwendeleza. Tunapiga kelele hawa ambao hawajawa na mwanga picha yani ya kufahamu, hao ndio. Lakini tuliyemuingiza bahati mbaya mwenyewe akufaulu, basi maana tunaweza kusema kwamba asomage tumulipie au tumpeleke shule ya kulipia. Kwa kweli huo uwezo hatuna. Tunaweza kutu asome afute ujinga, kikuta kibao asome basi. Kama Mungu atamsaidia afaulu, basi ndio uanze kuhangaika kufuata sijui mawizarani, ni uwezo wangu ni huu, sijui na hivi sijui. Na hapo sipokubalika unaacha, madam anajua alime tu.
Sasa alime mna mashamba.
Shamba si uwezo unakodisha.
Uwezo wa kukodisha sasa mnao?
Unaomba hata kuomba kwa watu unasema bwana naomba shamba kadogo nitalima, wanakupa tu. Kutoka hapa saa 8.
Sana leo
Mpaka na nauli na
Leo. Leo naenda Mwanza.
Kutokana na hali duni na ugumu wa maisha walionao familia hiyo, imepelekea watoto wao kukosa elimu na kushindwa kulipa kodi ya pango. Vile vile, katika hali ya kusikitisha, mmoja wa mtoto familia hiyo amekuwa akisumbuliwa na uvimbe kwenye mguu kwa muda mrefu bila kujua chanzo cha uvimbe huo. Mtoto huyo alieleza jinsi uvimbe huo unavyompa tabu na maumivu makali na kumfanya ahisi kama mifupa inakatika. Lakini pia kutokana na ugumu wa hali ya maisha ya kijana huyu, inamlazimu kuosha kidonda kwa kutumia maji, sabuni na kipande cha kanga, kitu ambacho si salama kwa afya ya binadamu. Kwa hali ya kawaida, unapaswa uoshe kidonda kwa kutumia dawa kama vile yuso na pamba iliyo safi. Kwa ushauri aliopewa na daktari juu ya mguu huo, Ni kwamba anatakiwa kukatwa kwani umekwisha haribika. Lakini kutokana na hali yao ya kifedha kuwa duni, imeshindikana kufanya hivyo.
Ungeenda hospitali uone watasema nini, halafu jibu watakalokupa hospitali ndilo utakapoomba msaada. Eh? Eti kakaangu,
Nitajaribu.
sio kwamba utajaribu, nenda hospitali na hiyo hela ulionayo kidogo, alafu wao watasema nini kinatakiwa. Kama utatakiwa kuongeza pesa nyingine, utaongeza pesa nyingine.
Mtazamaji, kama kawaida ya kipindi hiki kinacholeta mwangaza kwa watu wanaotokewa na matatizo kama hayo na kuwapa msaada wa dhati. Hivyo basi, kama ulivyojionea tabu wanazopata familia hizo, na ikiwa wewe ni Mtanzania na mwanajamii pia, umeumbwa na una moyo wenye huruma, wanapaswa wapewe msaada kupitia changamoto walizonazo. Naomba tushikamane pamoja, tubebane, tusaidiane kwa pamoja ili kujenga taifa moja. Kutoka katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, ni mimi msimulizi wako Adnat Shafii.
Mtazamaji wa Channel 10, na basi tunafika mwisho wa kipindi chetu, na kama ulivyokwishaona matatizo ya familia hizi ambazo ni familia zetu, ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, jamii yetu, jirani, jamaa na rafiki. Matatizo haya yapo. Kipindi cha Mimi na Tanzania kiko hapa kuleta hamasa kwa Watanzania kuangalia jinsi gani nchi yetu inakumbana na majaruba, na si swala tu la utajiri. Umaskini shida upo, na umaskini uliopitiliza vile vile unaendea hata kuwafanya binadamu wengine ambao wanapata matatizo kama ya ulemavu kuwaza kwamba wamefanyiwa vitu vibaya au kuwaza vitu vingine zaidi, lakini wengine wanakazabuti kama vile wala sio vilema, kama ulivyojionea katika kipindi hiki. Nikutakia utazamaji wa vipindi vingine vinavyofuata baada ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Lakini watu hawa tuliowatoa hapa katika kipindi chetu hichi cha Mimi na Tanzania wako mkoani Mbeya, na aliyetengeneza habari hii naye yuko mkoani Mbeya. Sisi tumerudi studio, tumewaza, tumesema hivi, atakayetaka kuchangia, mmeona barua pepe hapo, tafadhali tuandikieni barua pepe, tutawajibu. Nendeni kwenye Facebook ya Mimi na Tanzania, tutawajibu. Anayetaka kuchangia chochote kama si pesa, angalia mtoto yule pale, mguu ule unatakiwa ukatwe, lakini hana pesa, na hata elimu yenyewe ukiangalia ni ndogo sana. Mtoto yule anasafishwa kidonda kile na sabuni ya kipande cha kanga. Kwa kweli tunaweza kumsaidia mtoto huyu hata kuokoa maisha yake, basi tumpunguzie maumivu yake. Kwa siku ya leo ni kuage. Kwaheri.